Kama ambavyo tumekuwa tukifanya maeneo mengine sehemu zote, zoezi letu kama mnavyofahamu kwamba ni endelevu la kuhakikisha kwamba wananchi wanapata taarifa stahiki na wajue juhudi mbalimbali ambazo zinafanywa na serikali kuhakikisha kwamba tunapata bidhaa hii ya sukari na inasambazwa kwa wakati ili kuweza kuwafikia walaji ambao ni wananchi wa Tanzania. Sasa tuko hapa kwa ajili ya kuhabarisha umma wajue kwamba mzigo ambao walikuwa wanautarajia kwanza kwenda sokoni uko tayari kutoka. Utaanza kuingia mara moja kwenye magari na kupelekwa kwenye maeneo ambako walaji wanasubiri kwa ajili ya kupata bidhaa hii. Sisi kama bodi ya sukari tunaendelea kusimamia kuhakikisha kwamba sukari ile iliyokuwa imeidhinishwa na serikali inaendelea kuingia, lakini inashushwa na kusambazwa kwa wakati. Kwa katika hili zoezi la kusimamia tunakuwa tunashirikiana na waagizaji, na kwa maana hiyo hapa ni Kagera Sugar wanatakiwa watupatie listi ya wanunuzi wa mikoani ambao wamenunua sukari hii ili sisi tuweze kuwasiliana na mamlaka za ile mikoa kuhakikisha kwamba sukari hiyo iliyotoka hapa ambayo ina msamaha wa kodi ya serikali kwa maana ya msamaha wa ushuru wa forodha pamoja na VAT inawafikia walaji kama inavyotarajiwa, kwa maana kwamba waipate kwa bei nafuu. Msamaha huu hautakiwi kuishia mikononi mwa wafanyabiashara wachache wasio waadilifu. Unatarajiwa mwananchi wa kawaida, yule mlaji wa kawaida anaponunua sukari hii anufaike na msamaha huo wa serikali. Kwa mfano hizi tunazoongelea tuna tani kama 1485 hivi ambazo ziko kwenye chumba hiki, kwenye godown hili na godown lile la pili. Ukipiga hesabu ya haraka haraka, ukiondoa asilimia 18 kwa maana ya VAT na ukaondoa asilimia 35 ambayo ilitakiwa kuchajiwa kama ushuru wa forodha, unaweza ukaona serikali imesamehe zaidi ya shilingi kama bilioni 1.5. Hii tu iliyoingia consignment bank moja. Sasa unaweza ukaona ni kwa jinsi gani serikali imetoa msamaha mkubwa sana wa fedha hizo, na fedha hizo zinatakiwa kuwa reflected kunufaisha mwananchi au mlaji mmoja mmoja katika level ya chini. Kilichokwisha kuingia mpaka sasa hivi nchini nafikiri kiko kwenye tani karibu 8,000, lakini ambacho kimekwisha kushushwa na kusambazwa kipo kwenye kama 4,000 na kitu hivi. Kingine kiko bandarini ndo wanaendelea kushusha hata sasa hivi tunavyoongea, na kingine kuna meli ambazo zinasubiri kupata nafasi ya kuingia kwa ajili ya kushusha. Kwa kuchukua hizo zote ni 8,000, lakini vibali vilivyotolewa vimetolewa vibali vya tani takriban kama 100,000. Sasa unaweza ukaona tumeingiza 8,000, lakini ni kwa sababu ndio tumeanza. Hii ni wiki ya pili utakumbuka, ndio tumeanza kuingiza, lakini tunategemea sasa baada ya kuingiza hii iliyoingia, unaona imeingia kidogo kidogo, wakati mwingine ni kwa sababu ni ile sukari ambayo walikuwa wanakimbizana nayo iliyokuwa inapatikana kipindi hicho. Kwa hiyo kadri tunavyokwenda sasa, ndio sababu tunawasisitizia wanako source kule wajaribu kupata sasa mizigo mikubwa zaidi kuliko hii midogo ambayo imekuwa ikiingia. Tatizo sasa hivi tulilonalo ni kwa wale wafanyabiashara wa rejareja. Natoa taarifa ya onyo kwamba wale waliokamatwa jana Dar es Salaam na watakaokamatwa maeneo mengine, hatua kali zitachukuliwa za kisheria. Kwa wale waliokamatwa jana tumeshawapeleka kwenye, tunafanya utaratibu wa kuwafikisha kwenye vyombo vya kisheria ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Na wale wengine ambao bado wanajaribu kujaribisha serikali waache, kwa sababu serikali haitakubali kuona wananchi wake wanaendelea kuumizwa.
Sisi kama Kagera Sugar tunakubaliana na maelekezo ya serikali ya kwamba sukari hii isambazwe haraka sana, na hivi tunavyoongea magari mengi yako njiani na mwingine si ajabu yako hapo nje, kwa sababu nasikia simu yangu hapo inaita, nadhani ni watu ambao wanataka kuja kuchukua sukari hii kuelekea katika maeneo mbalimbali. Na kama serikali ilivyoelekeza, tunasema sukari hii tunaiuza kwa bei elekezi kama serikali ilivyoagiza, na tunawashauri mawakala wetu wote wafate sheria na taratibu za serikali kwa kuuza sukari hii kwa bei elekezi.